Naitwa Elisha Yona Gwasa, ni supervisor katika taasisi ya Maendeleo Program. Leo natamani tuzitazame funguo tano katika safari ya kujitambua. Kujitambua kama lilivyo neno lenyewe ni kujua, kujijua wewe mwenyewe. Malengo yangu ni yapi? Mimi ni nani hasa kama binadamu? Mimi ni nani hasa katika haya maisha, katika jamii yangu, katika eneo langu la kazi, katika familia yangu, mimi hasa ni nani? Kwa hiyo natamani wote tujifahamu, na naamini kupitia funguo hizi tano zitakusaidia, utaweza kujitambua. Funguo ya kwanza ya msingi kabisa ni ya hakikisha unajitafakari. Unapata muda wa kujitafakari walau nusu saa au saa zima katika siku, inaweza ikakusaidia kuhakikisha kwamba unaweza kujichakata wewe mwenyewe binafsi, kujitazama ndani, unazungumza na wewe mwenyewe. Yaani wewe unazungumza na wewe mwenyewe, unapata muda wa kujibizana kibinafsi wewe kama wewe, kwamba wewe ni nani hasa, unataka nini katika haya maisha. Unaiuliza nafsi yako, nataka nini katika haya maisha? Na naamini kupitia huo mchakato wa kujitafakari kwenye hiyo nusu saa au saa zima, wakati utakapoweza kujiuliza hayo maswali, unaweza ukajitambua. Itakusaidia kukufungua kuelekea kujitambua kwako. Na funguo ya msingi namba 2 ni hakikisha kabisa unatambua nguvu zako ni zipi, udhaifu wako ni upi. Kila binadamu anao uwezo, anacho kitu ambacho anaweza kafanya katika ubora kuliko watu wengine. Yaani wewe hapo ulipo binafsi, kipo kitu unaweza kufanya katika ubora kuliko mtu mwingine yoyote, na hakijawahi kufanywa na mtu mwingine yoyote. Kinakusubiri wewe tu, na ukifa hicho kitu hakitakuja kuonekana. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe upate muda kabisa wa kujitambua na kujitafakari. Hakikisha kabisa unajiuliza, nguvu yangu ni ipi? Kitu gani naweza nikafanya katika ubora kuliko watu wengine? Na tunakisubiri sisi kama dunia hicho kitu chako ukifanye. Na kitafanyika tu endapo utajitambua, utaamua kuchukua hatua hii. Baada ya kusikiza hii video, utachukua hatua ya kujitafakari na kujua nguvu zako ni zipi na udhaifu wako ni upi. Vile vitu ambavyo huwezi kuvifanya katika ubora, waachie watu wengine. Wapo watu ambao wanahitaji kuvifanya hivyo vitu na wameumbwa kwa makusudi ya hivyo vitu. Lakini funguo ya tatu, hakikisha kabisa unatafuta maoni ya watu wengine. Kuna watu ukishafika tu sehemu kwa mara ya kwanza wanakuambia hakika wewe ni mtu wa namna fulani. Lakini unaweza kukuta hicho kitu anachokuambia wewe binafsi hukioni kabisa ndani ya moyo wako. Kwa nini ukioni? Kwa sababu umejisahau wewe kama wewe, umejinyima, hujazungumza na wewe, haujajitafakari, haujapata muda wa kuzungumza na wewe na nafsi yako. Na ndio maana watu wanaweza kukwambia hakika wewe ni fulani, wewe unaweza kufanya kabisa kitu fulani, lakini wewe haukioni wala haukijui kwa sababu umejisahau, umefocus kuangalia maisha ya watu wengine, ya kwako umeacha. Kwa hakikisha kabisa unawauliza, hivi nyinyi mnaniona katika namna gani? Hiyo baada ya kuwauliza hao watu, kupata maoni kutoka kwa familia, marafiki, watu wa maeneo ya kazi, watu wa jamii wanaokuzunguka. Baada ya kuwauliza hao watu kupata maoni yao na kugundua walio wengi wanakuambia hakika wewe ni mtu wa namna fulani, nenda kafanyie kazi, kwa sababu hiyo ndio eneo lako na linakusubiri. Mpaka watu wanaliona, wakati wewe bado hujaliona, ujue kuna mahali umejipoteza. Yaani wewe mwenyewe umejipoteza na haujitafuti. Ndio jambo la kuhuzunisha zaidi. Yaani umejipoteza na haujitafuti. Unategemea kuna mtu mwingine atakuja akuamshe kwenye huo usingizi akutafute, kumbe ni kitu ambacho hakitakuja kuwezekana. Funguo ya msingi nyingine, hakikisha kabisa unaweka malengo. Lazima uwe na malengo kwamba nataka nini katika haya maisha. Baada ya mwezi, baada ya miezi 6, miezi 10, mwaka, miaka 5, nataka kuwa wapi? Nataka niwe katika eneo la namna gani? Katika nafasi gani? Katika hali gani? Hakikisha unaweka, na ukiweka unaweka mikakati ya kuifikia, kwamba lazima nihakikishe nafanya vitu vya kuyaelekea, tunaita mbio za kuyakimbilia hayo hatima yako au hayo malengo yako, kwa sababu usipoyaendea hakuna atakayeendea kwa niaba yako.
Yanakusubiri wewe tu uyaendee. Na kitu cha msingi katika baada ya kuweka malengo, hakikisha unakuwa na subira na ujifunze kutoka kwenye uzoefu wako wewe binafsi, sio uzoefu wa mtu mwingine. Sio kwa sababu fulani aliuza machungwa baada ya miezi 6 akawa milionea, basi na wewe unaingia kwenye biashara ya machungwa unataka baada ya miezi 6 uwe milionea. Haitawezekana. Hakikisha unajifunza kutoka kwenye uzoefu wako binafsi na unaweka mikakati ambayo itakusaidia wewe binafsi kufikia hayo malengo, sio mikakati kama ya fulani. Unaweza ukajifunza kutoka kwa watu wengine kwa kuangalia yale mazuri na zile hatua ambazo walipita, lakini zile hatua kesho unaziweka katika mazingira ya uzoefu wako wa maisha yako wewe binafsi, kwa sababu wewe unaishi katika laini ya maisha yako ambayo hakuna mtu mwingine anayeishi hiyo laini. Ni wewe mwenyewe unaishi na inakusubiri wewe mwenyewe uifikie hatima yako mwenyewe binafsi, na huwezi kuifikia hiyo hatima yako bila kuzitumia hizi funguo tano za msingi za kujitambua. Maendeleo Program, tengeneza hatima.